Habari za mwenye kusema za saizi, wapenzi wa mwenye katika watazamaji. Ewane, kama kawaida yetu Eternal. Yeah. Inaitwa Eternal mwenye katika international sasa. Ewane, Eternal kiboko. Unajua kiboko? Sasa basi ndugu zangu, kabla ya kuendelea kwanza, ebana namsalimia pasta wangu mwenye katika Pasta Mao. Pentekoste mti wa uzima pale. Yeah. Akina dada Neema. Ebana, ni hatari. Tuje kwenye mwenye katika mwafaka sasa. Ebane, Eternal leo imeleta mambo mapya. Labda nikwambie kusema ukwama. Leo babu sikaenda kutibiwa Eternal sasa. Yeah. Ebane, ilikuwa ni kisanga. Sitaki tuongee wengi. Na tusiwe mwenye katika kubishana. Ebane, angalia mwenyewe kipindi mimi nimeenda mwenye katika breakfast. Yeah. Ebane, mwangalie babu sasa. Ah, babu.
Ndio umna.
Twende tunaingia.
Ya.
Hodi wenyewe. Pole baba, pole sawa.
Asante baba.
Pole sana.
Asante.
Kaa.
Subiri kwanza. Habari yako?
Salama babu, shikamoo.
Mara shaba.
Karibuni.
Za saa hizi dada.
Salama kwema.
Kwema, kaa hapa babu. Hapa wanatibu kabisa, yani unatibiwa.
Mungu.
Kaa babu. Sawa.
Sawa.
Pumzika. Dada, nimekuja hapa.
Abe.
Nipo na babu yangu.
Ndiyo.
Tunataka tuonane na Doti.
Sawa. Haina shida, ila kuna utaratibu kidogo.
Ndio.
Itabidi niwaandikie kwanza cheti. Kwenye cheti mtalipia gharama kidogo.
Sawa.
Alafu ndipo mtaruhusiwa kuonana na dokta.
Haina shida. Babu tulia, tunatibiwa sasa hivi.
Babu, unaitwa nani?
Kwani hujui jina langu mimi?
Hapana, hakujui, wewe ni mgeni, ungemtajia jina, sawa?
Kijiji kizima kinanijua mimi.
Sasa huku ni hospitali babu.
Babu, naomba jina ili tukusaidie.
Naitwa Babu Chamwino.
Samahani kaka.
Ndio.
Babu anaweza kujua miaka yake?
Miaka yake. Yeye alizaliwaga kwenye kipindi kile cha vita ya pili.
Aka kijana akajua umri wangu.
Kwa hiyo sasa hiyo vita ya pili tunaweza tukakisia ni miaka mingapi?
Nimezaliwa na miaka 300.
Madam, wewe andika tu hivyo hivyo kwa sababu yeye babu ndo anajua alizaliwaga miaka hiyo.
Sawa.
Andika miaka yako mama. Anajua miaka baba. Andika hata ya kwake.
Umetokea wapi?
Umetokea huko Bonyokwa.
Hataki na jina la bibi yako.
Ni la kwako tu babu na la kwangu, sawa?
Na la Pastor Mao.
Unajua kusoma kaka?
Mimi nasoma.
Ndio. Unaweza kusaini?
Saini, ungesaini tu hapo dada, wewe nisaidia, haina shida.
Ah, sawa.
Haya.
Samahani kidogo.
Ndio.
Samahani kidogo.
Sawa, haina shida. Babu, subiri kidogo, sawa?
Sawa baba.
Yes, madam. Kuna mgonjwa hapa anahitaji kuonana na wewe. Na okay, sawa. Ah.
Amesemaje dokta?
Yawaonyeshe mlango.
Sawa, haina shida. Babu, unaenda kutibiwa sawa?
Sawa.
Yaani unakamia kabisa sawa?
Sawa.
Inuka babu yangu.
Tulia mama.
Ni babu yangu. Tulia babu, sawa?
Yaani hapa Pastor Mao sijui kwa nini alisafiri. Ningekuwa nimeshapona. Yule baba anauma vizuri. Ila ngoja niende kwa Dr. Kabea.
Tulia babu, shuka, shuka pole pole babu. Pole pole babu.
Taratibu babu.
Ehe. Sasa hapa tunaenda kuonana na Doti. Sawa? Twende.
Mlango ni huu hapa kakangu.
Sasa tufungulie mlango.
Sawa.
Odi dokta.
Watu wenyewe.
Odi. Ndio kwa dokta.
Tushafika kwa Doti. Babu, kaa kwa hapo.
Nakaa hapa.
Kaa hapa ndo pazuri. Babu, kaa.
Nakaa hapa.
Hebu mwache akae. Karibu babu.
Kaa kwa hapo babu.
Mwache babu akae, karibu. Pole, pole, pole babu.
Mami matatizo yangu dokta.
Babu anasumbuliwa na nini?
Babu yangu ananiambiaga kila siku. Yaani humu tumboni kuna matatizo. Yaani anasema kila siku anahisi kama vile mtu anamchana na viwembe.
Okay.
Yaani anasema sijui kuna makokoto humu ndani.
Sawa sawa.
Ndo anasumbuliwa. Lingine babu
Yaani kiufupi hili tumbo ni hatari humu ndani. Waga wachezaji wa Yanga na Simba wanakuja kuchezea tumboni kwangu bila idhini yangu, wakati mimi huwa sitaki.
Aise, pole babu. Aise.
Mambo mengine najikuta na nyama bila sababu.
Oh, pole babu.
Umeona mama, wakati mwingine naalisha damu.
Aise.
Nikamwambia huyu dogo, nikamwambia dogo mjukuu, labda itakuwa ni UTI.
Sawa sawa.
UTI ya kinusi. Tukaenda kwenye hizo hospitali za ajabu ajabu.
Sawa sawa.
Tumefika pale wakaniambia eti mimi eti sababu ya kuharisha damu na tumbo kupangua ovyo mara kwa mara bila kukata, eti wameniambia eti ni malaria.
Aise, pole babu.
Ndio huyu akaniambia twende Iteno.
Eternal, yes.
Eti sijui inaitwa Iteno, inaitwa Iteno ita.
Eternal hivyo hivyo.
inaitwa
Eternal International. International.
hivyo hivyo.
Yeah.
Ah.
Ndo hapa tumefika babu.
Mmeshafika babu, karibuni sana.
Asante sana mama.
Yeah.
Kai ananisumbua.
Pole babu, pole sana.
Nateseka.
Pole, umeshafika babu, naamini utapona. Ya kijana, kwa maelezo hayo, panavyomsikia babu, hivi vitakuwa ni vidonda vya tumbo kabisa. Ni vidonda vya tumbo wala hata sio malaria. Ya ukoo kukwangua na kukwambia tumboni ni vidonda vya tumbo. Kinachotakiwa tu hapo ni babu kupata dawa ili apate kuwa salama. Pia ukizingatia umri wake sasa hivi ameenda. Lakini pia ni muda gani anakula, saa ngapi, labda anakula kwa kuchelewa pia.
Muda mwingine anakataaga vyakula.
Hiyo ni shida.
Lakini kwenye swala la umri mama, hapo kurekebisha, mimi sijazeeka mimi.
Wewe hujazeeka, babu hajazeeka. Huyu ni kijana kabisa.
Bado handsome.
Akipata dawa ni bonge la sana.
Hapo sawa, mimi na miaka 13.
Bado ni kijana. Huyo ni kijana.
Bado.
Bado.
Sasa hayo madawa tunayapata.
Dawa zipo. Agnes, zipo dawa hapo. Subiri, kuna baadhi ya dawa nataka nikuonyeshe ambazo zitamsaidia babu akizipata hizo dawa. Zitamsaidia na atakuwa salama kabisa.
Sawa.
Ya.
Babu, si unaona sasa hivi unaenda kupona?
Babu anapona.
Inaonekana hapa hii tena ni noma
Ni noma ni kwamba babu, huko kote ambapo umejaribu kupita, umeenda umejaribu hapo.
Ndio.
Babu, Inteno umefika kama walivyosema. Inteno sisi hapa babu tuna dawa za kumaliza tatizo.
Sawa.
Hatuna dawa za kutuliza tatizo. Ndio maana tumesema hapa ni mwisho wa kazi. Zipo dawa ambazo babu akizipata atakuwa vizuri, wala hatosikia tena hao wadudu wanaokuangua tumboni.
Ndio.
Hao bila dawa.
Si unaona sasa maumivu yanaisha babu.
Maumivu yatakuwa tena hayasikii.
kabisa.
Ya kabisa babu. Hapa umefika, tunazo dawa nzuri sana tena sana za vidonda vya tumbo. Zitakusaidia sana. Agnes, Hebu niletee hizo dawa hapa, njoo kwanza hapa nikuelekeze dawa. Agi, nenda pharmacy nichukulie dawa inaitwa Isomalto, Spirulina na Propolis.
Abe.
Zilete, zipo dawa tatu.
Sawa.
Yeah. Narudi. Utakuwa vizuri baba. Safi kabisa. Yeah.
Nilienda hospitali ya nani hii kule, wakanipa eti Panadol.
I see. Wamekupa panado ya kutuliza eh. Sasa sisi tuna dawa ya kumaliza tatizo.
Kwa hiyo akitumia hizo dawa tatizo linaisha.
Yaani hilo tatizo tayari tutakuwa tumemaliza kabisa.
Kajukuu kangu kaliniambia eti dawa zenu hazitumii makemikali.
Ah, kwa kweli dawa zetu ni nzuri. Yaani huyu anachokieleza ni ukweli. Dawa zetu ni vyakula, ni virutubisho. Ehe, ni dawa ambazo hazina madhara yoyote kwa habari ya afya ya binadamu. Ni dawa kabisa, ni vyakula. Mfano, ya asante. Dawa zako babu hizi. Hii hapa inaitwa spirulina. Okay. Hii hapa inaitwa spirulina. Kama unavyoona, hii imetengenezwa na mboga mboga za majani. Ni vyakula kabisa. Hapa no kemikali babu. Hapa ni kama unakula chakula. Hapa tuna dawa inaitwa propolis. Hii imetengenezwa na nyuki wadogo, asali wa nyuki wadogo kama unavyoona. Ni chakula pia, ni dawa. Alafu pia hapa tuna isomalto. Ukiangalia isomalto ni kama unga unga hivi. Hii pia ni chakula kama vile nilivyotangulia kusema.
Hii kwani huwezi kuweka kwenye mboga?
Ah, hii sio babu, huwezi kuweka kwenye mboga, hivi ni vidonge. Yaani ni vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa mfumo wa vidonge. Yes, unasikia hivi ni vidonge.
Sawa.
Ina maana hizi dawa kama zilivyo hivi, ukizipata hizi, ile tatizo tutakuwa tumelimaliza, tutakuwa tumeli switch.
Kumbe unameza kama Panado.
Yaani kama panado. Lakini sasa kuna utofauti mkubwa kati ya panado, maana tumesema kwamba panado inatuliza, lakini hii inafanyaje? Inamaliza tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo hizi hapa dawa babu akizipata tutakuwa tumeswitch tatizo la vidonda vya tumbo.
Mungu wangu.
Si unaona sasa babu, hapa ndio mwisho wa matatizo.
Mwisho wa matatizo kabisa.
Yaani unaenda kupona.
Kumbe hii ino balaa.
Ah, hii ndio kiboko babu. Yaani hapa ni mwisho wa kazi.
Ndio maana yaani hapa wanajiita international.
International company ni hospitali kubwa ya kimataifa.
Unaenda kupona babu, si unaona?
Babu anapona.
Si unaona sasa babu?
Yaani hao wadudu tutakuwa tumemaliza kazi kabisa.
Hebu subiri. Lala hapa kidogo.
Eh?
Lala bwana.
Babu ameanza tena.
Sijali.
Ah, wewe msikilize, ni sio babu, kijana huyu.
Ni kijana huyu.
Sukuma.
Ni kijana.
Nakupenda sana. Lala. Safi. Safi. Lala.
Ah, sasa babu unamchapa.
Unanipenda?
Babu ndo anasemaga hii inatuliza dawa.
Unanipenda? We.
Hapana.
Unanipenda?
Nakupenda babu.
Sema, sema I hate you babu.
I hate you babu.
Ah, sasa babu.
Me too.
Babu unafanya nini tena hapo?
Anatuliza vidonda.
Natuliza.
Hapana babu, vidonda
Mama niasi natuliza vidonda.
vinatulizwa na dawa hizi hapa.
Babu, msikilize dokta.
Yaani nisikilize daktari, ni kwamba hizi dawa hazitulizwi na nani, zinatulizwa na dawa.
Msikilize dokta.
Yaani hao wadudu kiboko yake hiki. Sio bakora babu.
Asimama kwanza.
Kaa. Babu ameshaelewa, hana shida. Babu kaishaelewa, amekuelewa.
Sasa hivi ameelewa babu.
Babu shida ni kwamba ni hao wadudu. Kiboko hiyo. Hii ndio bakora ambayo tunataka kutumia ili tumalize tatizo lako. Wala sio kumchapa kijana. Kwanza anakupenda sababu amekuelekeza sehemu sahihi. Kijana na akili.
Si unaona babu yangu, naenda kupona.
Nisamehe bwana, nilikuwa nataka nikuwashe vitatu.
Babu anapona. Ah, babu huyu ameshaelewa, hana shida.
Sawa.
Yeah.
Basi mama, tunashukuru.
Karibu sana babu.
Pongezi kubwa mama.
Ah, karibu.
Na mbarikiwe Eternal International.
Amen, amen babu. Yeah.
Nawapenda sana. Kwa hiyo gharama ya hizo dawa tunafanyeje hapo nani?
Tunakupenda sana.
Gharama zake.
Ah, gharama mbona bei poa tu kabisa. Hii hapa spirulina inauzwa shilingi 59,000. Propolis ni 59,000 na isomalto ambao ni babu kubwa ni 140,600. Kwa hiyo sasa tukijumlisha hapa tunapata toto ya dawa zote.
Ina maana kumbe inamaliza kabisa.
Hii inamaliza, ndio maana tunasemaje hizi dawa hazipo kwa ajili ya kutuliza, bali inakwenda kukabiliana na tatizo, na sio tatizo, chanzo cha tatizo lake. Kwa nini babu anapata vidonda vya tumbo? Kwa hiyo mara nyingi sana dawa tunazozitumia zinadili na tatizo, lakini sisi tunadili na chanzo cha tatizo. Ina maana kwenye mzizi kabisa, kwenye shina tunang'oa. Ndio maana nikamaanisha kwamba babu tumefika mwisho hapa, tunaenda kumaliza tatizo lako.
Ndio.
Kwa hiyo mama, tunalipia wapi hiyo dawa naitaka sasa hivi?
Ya dawa unalipia pharmacy. Yeah, kuna chumba kingine upande wa pili kule ambapo zipo dawa hizi ni pharmacy.
Ndio.
Ya mtalipia huko huko.
Sawa babu.
Yeah.
Enda haraka haraka.
Sawa mama, unaitwa Dokta nani?
Dr. Pamela.
Ah, Dokta Pamela mama.
Karibu sana kijana. Yaani hiyo sio babu, hiyo ni kijana.
Mimi kijana
Tena huyu miaka 17.
Babu yangu kijana.
na miaka 13, msinizeeshe mama. Ah, Dokta Pamela mama.
Babu bwana. Karibu babu, karibu tena.
Asante sana.
Haya babu.
Mama anaweza mama.
Ah, karibu babu.
Mama.
Mwangalie vizuri babu asije kaumia.
Ah,
Haya, babu bwana.
Pampara parare. Yeah. Ebana mmekaona kababu. Ewa nikisanga nikabeshi. Ningekutana na Buzebwa hivyo kama kumi na kama mata makofi mimi. Eh? Ah, ila sawa jamani, tusameheane. Nipo na tania siwezi kukamamata wala gani ni kazi. Uzuri mmeona mwenye katika dokta, eh? Amekaelezea sawa. Mwenye katika Dr. Pamela kaka kazee mwisho wa siku kameelewa. Eh? Ebane ni hatari. Ebana tuendelee na mambo yetu. Sasa ndugu yangu, kazee baada ya mwenye katika kwenda kwenye mwenye katika hii tena, sio mbali hapa tu mapokezi,
Kalivyotebewa kakatebeka.
Ebane nisiongee mengi, ila mzee kama ukijua alirudi mwenye katika hospitali. Yeah. Ebane muoneni mzee wenu baada ya kupona sasa. Ebana kwa heri naenda kwa sitaili.
Babu, karibu tena.
Asante mama.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Mama, hospitali yenu ni hatari. Yaani hii inaitwa kweli Eternal International.
Kweli?
Hiyo hoteli inatibu zamani, hiyo hospitali inatibu. Mama, nimepona.
Sawa.
Ona.
Na mimi nimeona siku ile ulikuja hata kusimama ulikuwa huwezi babu yangu.
Nipo sawa mama, nataka nimuone dokta.
Sawa.
Tunaweza tukaonana naye kwa sasa hivi kwa sababu yani tunaenda kumshuruku sana, yani amefanya vitu vya maana. Hey, babosha.
Nikilima mama takuletea karanga.
Sawa.
Tutakuja na njugu kabisa tutawaletea.
Sijali.
Ila utaratibu wetu ni ule ule.
Haina shida.
Tulia.
Babu yangu kwanza bado kijana ni Sam.
Babu nani jina?
Naitwa Mzee Chamwino. Hapa kweli hii Eternal International.
Leo miaka unaikumbuka babu?
Na miaka 12. Vipi baba?
Tunaona mimi leo nina furaha kwa sababu babu yangu unakuja sijakushikilia.
Hizi viboko upate.
Sasa hivi na mimi nimepona. Ulikuwa unanitandika mabiboko.
Umetokea?
Sisi kama kawaida yetu tumetokea kule kule Bonyokwa.
Sawa.
Babu, unaona sasa ndo raha ya kuwa na wajukuu kama mimi kinanyonyoma. Yaani unapata mambo mazuri.
Naelewa baba.
Sikiliza kaka. Unaweza kusaini?
Mimi unajua sisi tumesoma babu. Nisainie tu hapo hapo madam. Babu yangu. Unaona sasa babu anacheza rege. Yaani leo doctor.
Samani kidogo.
Babu yangu anacheza rege. Jamani. Babu, lakini unanitamanisha unavyocheza baba.
Halo. Madam. Unamkumbuka yule mgonjwa alotokea Bonyokwa? Yule alikuja serious sana siku ile. Amerudi tena. Sawa. Sawa. Mnaweza kwenda, mlango si mnakumbuka.
Si yule kule Dotika. Dotika Pamela. Twende babu. Babu yangu leo yani ashikiliwi, anatembea anajiachia mwanawani.
Nilivyotoka na Pastor Mao aliniombea. Ndio maana nikapona kwa hospitali.
Kwa heri.
Dokta. Dokta.
Ingia. Babu, karibu.
Asante mama.
Babu, karibu, karibu babu.
Mama. Asante Dokta Pamela.
Leo I say babu, shikamoo.
Marhaba.
Za Hata mkono.
Aise babu.
Mama, asante.
Aise, unaendelea?
Nimeponyeka na dawa zako.
Wow, hongera sana babu.
Yaani
Si unaona nilimwambia babu vaa vizuri, akasema anavaa kama kijana, anageuza juu chini, mbele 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 nyuma.
Yes. Kama star. Aise babu. Babu kabadilika.
Babu.
asante, tunaona nimepata hadi ubunifu mpya.
Ni kweli kabisa.
Asante mama, nimepona.
Kwa hiyo wale wadudu kukuangua tena kuishi nini?
Yaani hakuna chochote.
Si unaona babu yangu handsome anatembea hadi na reserve.
Kwa kweli babu amebadilika. Hata muondoko umebadilika.
Mimi ni noma.
Kwa hiyo hiyo ndio Internal International babu. Tumesema hapa hakuna kubabaishana. Hapa dawa ukitumia tu lazima matokeo utayaona.
Hivi kama una tatizo la moyo, labda figo mama, hapa vinatibika.
Babu, matatizo yote hapa ndio mwisho wa tatizo.
Hadi lile liugonjwa ambalo wanasemaga sijui anaweka kwenye chai.
Oho. Hii tena kansa ambayo ndo baba lao anapigwa. Sukari, kisukari.
Si unaona sasa babu?
Mwisho wa habari. Yaani inaondolewa sukari, mtu anakuwa normal.
Mungu wangu.
Stroke, mwisho wa tatizo.
Hivi
Matatizo ya uzazi,
Stroke.
stroke.
Yaani ni kama kufeli.
Mtu aliye paralyze.
Aha, kumbe mtu ambaye hafanyi kazi upande.
Aise, hapa mwisho wa tatizo. Matatizo sugu yote babu unayajua wewe yanatibika Internal.
Mabosha.
Internal ni mwisho wa kila kitu.
sasa mama, tuongee kwa siri siri.
Karibu babu.
Zima masikio.
Babu.
Hapa sasa sisikii.
Wewe usisikie, babu hataki usikie.
Hivi labda kama mtu ana tatizo labda la kuzaa.
Matatizo ya uzazi yote yanashughulikiwa. Babu hataki usikie.
Ah, mimi sisikii hapa, yani sitamsikia.
Usitaki kumsikiliza babu yote babu. Hata kama nanili Chama cha Mapinduzi ya kidumu kinadumu.
Ah, sawa.
Kinadumishwa. Dawa zote hizo zipo.
Labda kama una tatizo la VVU.
VVU. Kwa kweli babu, kusema kweli hapa sisi hatuna dawa za kuponya hilo tatizo. Ila tunazo dawa za kuwasaidia kupandisha CD4. Tunajua ukimwi ni upungufu wa kinga. Sasa sisi tunazo dawa ambazo zinaweza kuwasaidia wakaweza kuishi kwa muda, lakini sio kuponya kabisa. Ila hayo mengine yote yanapigwa.
Yote.
Kansa, hayo mengine yote yanapigwa. Kasoro hiyo baba.
Hadi matatizo ya figo.
Figo, moyo, figo, kansa, pressure, vidonda tumbo, sukari, vyote hivyo vinatibika.
Jamani, sasa hivi
Tatizo la uzazi, kila kitu, vyote.
vyote. Si unaona sasa kijiji kizima wanaenda kupona sasa hivi.
Watu wanapona kwa sababu wanatakiwa balozi kuwatangazia watu.
Ndio.
Zaidi sana wenye matatizo kama ya kwake vidonda vya tumbo. Wapo wengi huko mitaani na watu hawaamini, lakini kupitia babu naamini babu atakuja na kijiji.
Muulize, ananijua mimi, kijiji kizima.
Babu, mimi namuelewa babu. Babu nimemuelewa.
Sasa hivi babu, unaenda unawaambia wote wanaosumbuliwa na hayo matatizo, wakija hapa Eternal, yani wanapona kabisa.
Yes. Ite.
Si unaona wewe umesawazishwa kabisa, yani sasa hivi babu yangu kijana na miaka 12, 13.
Mwisho wa tatizo. Kawa kijana babu na miaka 10.
Kabisa mama, ongera sana. Safi mama. Ongera mtu wangu.
Safi kabisa babu, yani sasa hivi mambo ni sawa.
Mambo ni sawa.
Basi vile viazi viwili utamalizia wewe.
Sawa babu.
Utakula baba.
Ambapo uliniambiaga utaniachia ulisi, naenda kuvimalizia babu.
Babu amefurahi. Kauso kamechangamka.
Si unaona babu yangu nikimpeleka, yani akijisi kalabu
Amekuwa kijana, mzee kabisa.
Hapa nahisi kama naota.
anakuja.
Huo ni ukweli babu, sio ndoto.
Babu yangu anashangaa.
Yaani unashangaa babu anahisi kama ni ndoto. Kapona kabisa. Vidonda hamna tena.
Mama, takupa eka 3.
Babu. Wow.
Si unaona sasa babu huyo.
Nashukuru sana babu. Nashukuru sana.
Tunakukaribisha kijijini kwetu.
Nitakuhuko nakuja.
Si unaona sasa?
Baba, kunionyesha hapa Iteno.
Babu.
Unapata ng'ombe 12.
Safi babu, si unaona sasa babu ameanza kulisisha.
Mambo si ndio kama hayo babu. Ya, nashukuru sana babu kwa zawadi yangu, kwa kweli nashukuru.
Sasa huku hatupajui jina, labda niwaambie watu ipo sehemu gani.
Tupo Mbezi Mwisho, mtaa wa OG 5A.
Si unaona Kiingereza hicho tatizo babu yangu mashomo.
Babu anaelewa ukimwambia, yaani Mbezi Mwisho.
Ah.
Mtaa wa OG, huu mtaa unaitwa mtaa wa OG. 5A, ili jengo ndo 5A. Ya, yaani mbona panafahamika sana.
Aha.
Ya.
Basi
Tutawaleta.
Au kama vipi wewe unawapa namba zetu tu za simu, tunawasiliana nao moja kwa moja, tunawaelekeza wanafika tu vizuri.
Mfano ukitaka kujua magonjwa yako vipimo, nyie mnatumiaga vipimo gani?
Ya, vipimo ni shilingi 15,000. Hapo tunafanya vipimo vya mwili mzima. Full body check up shilingi 15,000 tu. Hela ndogo sana babu. Yes.
Nikaela kadogo wako.
Kadogo sana babu.
Kwa hiyo umesema full body na kucheka.
Full body check up. Yani vipimo vya mwili mzima. Hicho si ni Kiingereza babu?
Ah, sawa.
Vipimo vya mwili mzima shilingi 15,000. Kaela kavocha.
Ah, kumbe hivi Kiingereza ndiyo lugha ya Wahaya.
Hamna babu, hicho kilugha cha nje cha wazungu.
Ah, wale weupe wanaofanana na manguruwe.
Weupe ya Ah, wao.
Unaona sasa babu anajua.
Babu bwana. Babu bwana ana akili sana.
Kwa hiyo tukiwaleta na wengine wana nini ilicheka. Wanafanywa
Vipimo vya mwili mzima, full body check up.
sasa ndipo hapo kwenye Kiingereza.
Vipimo vya mwili mzima, ndio nawaambia tu.
Kwa hiyo
Pale kipindi subiri, pale kipindi nakuja nimeona Wachina, nimesoma pale Kichina, maana nilisomaga Kichina.
Yeah, ni Wachina. Maanake hii ni hospitali ya Wachina babu. Wachina ndio wenye hii hospitali.
Sawa, hapo sawa, nimekuwa na uhuru, maana mi wale wengine sio.
Maanake wale Kiswahili hawajui, ndio maana sisi tunawajua sisi ni Waswahili wenzenu, ndio maana tukaamua sisi tuwe na vituo vidogo kwa ajili ya kutangaza moja kwa moja. Maana kule hawajui Kiswahili, hawaelewi Kiswahili.
Yala!
Hawaongei Kiswahili Wachina.
I love you China.
Ni ha shao. Yeah.
Naweza kuongea Kichina, tunajua.
wewe si ulisomaga zamani, uliniambiaga ulisoma mpaka nyuma ya ubao.
Babu ameshasahau.
Mpaka amesahau masomo.
Baba alikuwa nauma babu, lakini sasa hivi atakumbuka Kichina.
Sasa tunasomaga kipindi mwalimu wa Kiha akitufundisha, alikuwa anatufundisha na Kichina.
Yeah, ni kweli kabisa.
Asante sana mama.
Asante sana babu, nashukuru sana pia kuona umepona, kwa kweli nafurahi sana.
Ndio.
Asante mama, namshukuru na huyo mwenye hospitali hii, huyo Mchina.
Ni Mr. Gong, yeah, ni mtu wa kumwombea sana huyo babu.
Anaitwa Mr.
Mr.
Gongo.
Gong, yeah, ni Mr. Gong.
Mr. nani?
Gong.
Mr. Gong.
Gongo.
Gong.
Gongo.
Yeah.
Unaona sasa umepatia hapo.
Babu bwana shida huyo umeona?
Asante mama.
Yaani tunashukuru sana, yani siku nyingine tutakuletea na wengine, yani watapona.
Yeah. Ah, babu mimi namwaminia.
Ako kakipimo nikipata salio nitakuja kupima mama.
Karibu sana babu, unakaribishwa.
Sawa mama.
Aya, aya.
Ah.
Yaani sasa hivi babu unatembea simshikilii.
Hamna babu anatembea.
Yaani sasa hivi anichapi babu yangu.
Sasa hivi hamna kuchapa. Ah, Mr.
Mr. Gongo.
Gong.
Ndio.
Gongo.
Ndio.
Madam Pamela.
Karibu sana babu.
Sawa.
Karibu sana babu.
Tunashukuru sana.
Aya babu.
Zawadi yako usiache kuijia.
Ah, mimi nakutafuta babu, namba sinayo ya mkuu.
Nimeacha contact.
Umeacha mapokezi. Hamna shida. Hamna shida babu. Karibu tena babu.
Sawa, ila subiri nikwambie.
Haya.
Mama, karibu kule kuna kanisa linaitwa Pentekoste Mti wa Uzima.
Ah, mtu wa uzima. Ndio unaposali babu.
Ndio nakusali.
Ndio anaposali babu yangu.
Ah, sawa sawa.
Nipo na Pastor Mao.
Sawa sawa. Ah, Pastor Mao ndo mchungaji wako? Basi sawa, nafurahi sana kusikia.
Nipo na Neema John.
Okay.
Nipo na nani ndugu yetu wa Isaac. Kwa tunakukaribisha sana.
Oh wow, nitakuja babu.
Sawa, na mimi ndo nani Mao. Kwa kweli I love you mama.
I love you too babu.
I love you Gong.
Kumbe kizungu.
I love you Pamela Dog.
I love you too babu, bye.
Haya, kwa heri.
Sawa.
Wasalimie babu.
Sawa.
Haya.
Haya.
Unaona babu, leo unafungua.
Na fungua mwenyewe.
Unaona?
Babu.
Yeah. Ebane, ni hata eba mmemwona babu. Babu baada ya kunani, kumbe babu kababu kalikuwa kana fadhila sana. Ona sasa kamemtwanga mwenye katika dokta viwanja hivi viwili.
Vidonda hamna tena.
Mama, takupa eka tatu.
Babu. Ah, wow.
Unaona sasa babu hiyo.
Nashukuru sana babu.
Yeah. Ebane, labda niwaambie watu vijana wawili baada ya kukata tamaa, Item imewakomboa. Ebana, unabisha ebana, kama unabisha kaangalie sasa, utapata majibu. Yeah. Ebana, kijana usikate tamaa bana, ebana, angalia mchongo huu. Woohoo.
Yale maisha magumu kali kweli.
Yaani Hata mi naona maisha magumu ndugu yangu. Tusipopambana hapa mjini tutatoka kapa.
Yaani hapa mzee sijui nifanye nini, unaona? Yaani tamani shakata.
Sasa hapa sinabidi tuanze kutafuta ajira.
Labda tukaibe. Ila gani mjini hapa?
Ah, kuiba mimi nani anataka kuchomwa moto?
Ah, tatizo wewe usiangalie moto, angalia faida. Yaani kila mchongo ukiona angalia moto, umeona? Basi tungekaa tufanye kazi.
Tatizo wewe unaenda kuiba kitu ambacho mtu ametafuta kwa jasho lake, alafu unaenda unakichukua tu unakurupuka from nowhere, unakichukua pap, unakamatwa. Si unaviringishwa kwenye tairi unachomwa moto.
Yaani wewe ni shamba kali kweli. Kwani tunaiba jasho, tunaiba kitu pa?
Ndugu yangu, hizi sio mzuri.
Yaani wewe utakufa na umaskini.
Kaibe peke yako.
Yaani unakuwa kama mtoto mdogo. Yaani hapa naongea mwenyewe. Yaani kama mtoto.
Unajua nini? Vijana sisi natakiwa tupambane kutafuta ajira. Eh? Ukienda kuiba ndugu yangu anachoma moto siku hizi.
Sasa wewe ajira ya haraka haraka kujiajiri ni wizi. Utaenda kufanya nini?
Wewe ndo kaibe.
Sasa ndio ajira ya first time hapo kwa haraka haraka. Haya, fanya mchongo tupate pesa.
Kwa hapa sasa hivi.
Fanya mchongo.
Mchongo haraka haraka hapa, si unajua tena hapa ni mjini. Labda twende kule stendi.
Zendi kufanya nini ku?
Stendi pale si tunaenda tunabeba hata mamizigo yale, eh? Si unajua hapa ni mjini.
Kuona nigeuza mimi winchi.
Hey. Tatizo lako wewe ni mbishi ndugu yangu.
Bora tukaibe tu.
Sasa hizi kaka zangu, mbona mnalalamika tu kaka zangu?
Salama.
Shida nini?
Maisha ndugu yangu, yani maisha yametubana mpaka kozi nauma.
Maisha yamewabana vipi?
Yaani mchongo dolo.
Poleni sana kaka zangu. Mnaona mimi hili t-shirt nilolivaa limeandikwaje?
Limeandikwa si Airtel.
Ni Eternal.
Iteno.
Ni Eternal. Mmeona na hii kadi?
Kwani hiyo kadi
Hii kadi ni ya benki.
Hii hapana.
si za wajawazito hii.
Hii kadi ni ya Eternal.
Ina maana
Eternal ni hospitali, lakini ina fursa mbalimbali kwa
ndio.
Kwa hiyo yaani unahisi si wagonjwa au?
vijana. Hapana, sio wagonjwa, ila inatoa fursa mbalimbali kwa vijana kama sisi, yani kama nyinyi, mimi pia. Hata kama hujasoma, unaajiriwa, unapata kazi, unapata magari, unapata majumba, kila unachokitaka.
Ni masonia.
Au atakuwa Freemason eti?
Hapana, hapana, hapana kaka zangu,
Ni masonia. Yaani mtu, yaani waziwazi kabisa.
Yaani unakuwa tajiri hivi hivi waziwazi, yani hujafanya chochote umekuwa tajiri.
hapana. Yaani hili ni shirika ambalo limejitoa kuwasaidia vijana.
Taolewa mjini hapa.
Hapana kaka zangu, sio kwamba kuolewa, hamuolewi, hapana.
Kwa hiyo Eternal iko wapi?
Kama mkitaka kujiunga, naombeni mnifuate.
Kwa tukikufuata tunaenda kupata michongo.
Yaani mkinifuata tu mambo yenu yanabadilika.
Mbona kama dili.
Anza kwenda wewe na mimi nafuata.
Unaogopa kuolewa?
Anza wewe.
Iteno hiyo.
Twende bwana, Eternal hapa.
Hey. Iteno hiyo baba. Ukizubaa mchongo na kupita.
Hivi kweli dili dili au dili dilisha tena?
Twende tutajua mbele kwa mbele huko.
Sasa.
Sasa basi, labda nikwambie kitu. Na wewe unachelewa nini kuja mwenye katika Eternal? Ibane, njoo Eternal International. Eternal inatibu magonjwa yale mwenye katika sugu. Ule ugonjwa ambao unaojua umeshindikana, Ugonjwa unaleta matatizo, labda ugonjwa unasema, bana stroke. Bana ukija Eternal tu. Bana nakwambia hivi mwenye katika matatizo yako kwisha. Wewe mwenyewe umeona babu mwenyewe mtu mzima ametaka kujua mambo mbalimbali mwenye katika Eternal. Mwisho wa siku kajua kwamba Eternal inatibu mpaka mwenye katika magonjwa sugu, kama una ule ugonjwa wa sukari. Piga garagaja mbinguni. Yaani ukiwa mwenye katika Eternal Ewane, kakisukari sio ugonjwa. Yaani ukija Eternal kisukari ni sawasawa na umbu imekung'ata ukaima mata kofi. Ewane, ni hatari labda ugue mwenye katika hii figo, mapigo ya moyo ya nani hayaeleweki, labda moyo unasema mau pasta pasta pasta, unatulia. Ewane, ni hatari kutana na mwenye katika Dr. Pamela sasa. Yeah. Ewana, licha ya nani hii ya kutibiwa tu ewana na maombi. Tufike pale mwenye katika kwa Pastor Mao Tegeta, Tuje pale Tegeta kwa nani hii pale, ukifika tu Tegeta mwenye katika JKT. Ukiulizia tu mwenye katika Pentecost mwenye katika mti wa uzima. Hapo hapo tunakupokea, Ewana, ile kanisa ni kanisa la maombezi, unaombewa unaponyeka. Hapo pia sasa nikwambie kuna fursa mbalimbali. Kuna chuo cha Biblia. Kama unataka kusoma njoo Pentecost mti wa uzima. Kabla ya hapo nikupe fursa. Ewana, hii teno inatoa fursa mbalimbali kwa vijana. Ewana, unataka kuwa tajiri, njoo Eternal. Unataka kuwa mwenye maendeleo, njoo Eternal. Ewana, umeona hapa? Haka hapa ndo siri ya mafanikio yangu. Ukija Eternal hapa unapata fursa mbalimbali. Ewana, karibu Eternal uone fursa zinapatikanaje. Unakuwa tajiri bila hata usumbufu. Sio eti wale oh ni firamasoni. Eternal ni juhudi zako baba. Ewane, naomba nikutakie labda mwenye katika kusema siku njema na niseme nakupenda Mtanzania mwenzangu na wengine wote. Yeah. Na sisidi kusema kuhusu swala la kiwi. Hii dawa ina kiwi. Kama ueleweki, tunaelewa. Hii hapa kiwi inaleta heshima mwenye katika ndoa sasa. Labda kamtungi, CCM Chama cha Mapinduzi akifanye kazi moja kwa moja tuna nani inatibu mambo mengi sana. Ewane, siwezi kuacha, tunaelewa. Tunataka familia hii imarike wana. Ewane. Yaani hapa hata mke wako hawezi kuchepuka. Yeah. Ah, dawa kama zote hii tena. Ewa, nimesahau maji yangu ya kunywa. Msije oh nini na nini. Nini na nini. Ewane. Bye, wasalimie wana Revival Group. Yeah. Matatizo.